Lies getting Wangoa, lies getting bigger. President William Ruto's claim of meeting a man who died in 2017 was yet another eyebrow-raising entry in his growing anthology of alternative facts.
Huyu Cheluget alikuja akakufa mnamo wa 2017.
And Ruto sacrificed in their altars. Then he went to Tanzania, picked up a sheikh who is a witch.
Sasa alijaribu kuongelesha pale watu wa Narok kuambia that, yani niwafungulie niwasomee.
Na nilikuambia guys, please ensure ume like video because mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Nilikwambia secrets za William Ruto zimeanza kuwa exposed. Zimeanza kuchomoka. Ikifikia mahali ambapo nao William Ruto eti anazungumza na wafu, then ujue tu William Ruto mambo yake yamemchemkia. And venye tunaongea hivi, watu wa Rift Valley wameanza kutoka William Ruto. Wameanza kuclaim wanataka Matiang'i a visit Rift Valley region ili ku make sure wanaonyesha William Ruto wamechoka naye, because watu wa Rift Valley wanahangaika guys. Kwa hii video sitaki ujaribu kuswipe guys. Tunaenda kusikiza jinsi ambavyo even watu wa Rift Valley they are now shocking entire nation, wakati ambapo they are not demanding Fred Matiang'i aelekee pale. Nilikwambia guys, secret za William Ruto ya kwanza, William Ruto huwa na make sure kuna some of the churches huwa anajaribu kadri ya uwezo wake atoe sacrifice, na aende side ya Tanzania, aende side ya Uganda, a make sure ana fulfill, anatoa sacrifices pale. Kuna churches upande wa Tanzania, upande wa Uganda, William Ruto lazima atoe sacrifice ndipo aweze kuwin election. Unaona watu wangu? Na nilikwambia guys, tangia William Ruto aanze mambo ya MCA, unaona Rift Valley, up to now huyo jamaa hajawahi anguka any seat. Ile seat yote William Ruto ameshajaribu kuvai hajawahi anguka. Na kwa hii video you're going to be shocked. Even Pastor Ndura told us about it. Na alikuwa anajaribu ku uncover story za William Ruto. Guys, ensure ume like video kama kawaida ili uendelee kusupport hii channel, na nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umejaribu kadri ya uwezo wako kuweza kulike hii video sasa hivi. Kwa hivyo guys, ensure una subscribe kama una watch hii video kwa mara ya kwanza ili uwe familia kubwa. Wakati ambapo tutakuwa tuna drop another new video utakuwa unapata automatic. Unaona watu wangu? Kwa hivyo guys, first of all tunaanza tuangalie William Ruto is telling us that, unajua kitu imeshangaza watu na hii ndio story na trend kwa mitandao saa hii, kwamba eti William Ruto inasemekana ya kwamba amezungumza na mzee ambaye aliweza kuaga dunia 2017 kuhusu mambo ya shamba ya Narok.
Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Agegoshine.
Sasa kama mnavyoona, sina mambo mengi ya kusema, lakini kwa huyu mjamaa huyu I am not a madman. I am not a madman sahi ako pale tour za development pale Narok. Wamefuatana naye, wamefuatana na nani? Wa Ndindi, deputy president wake. So I am not a madman. Kuna hii shamba ya huyu mtu anaitwa Isaac Cheluget. Isaac Cheluget alikuwa district commissioner, na katika hiyo harakati ya district commissioner alikuja akapata shamba 600 acres piece of land. Aliipata lini? Mnamo wa 1974. Lakini kumekuwa na mzozano na kesi ya hii shamba, hii 600 hectares. Juu kuna watu walikuja mnamo wa 2009 wakafukuza watu 600, wakafukuza yeye na familia yake Cheluget. Sasa kumekuwa tu na mzozano kotini juu ya hii shamba. Haya. Na huyu Cheluget alikuja akakufa mnamo wa 2017, June 26, 2017 alikufa. Hiyo ndo siku alikufa. Former PC Isaiah died in Kisumu hii mwaka 2017. Sasa katika hiyo harakati, huyu akiwa pale pande za Narok, sasa alijaribu kuongelesha pale watu wa Narok kuambia that, yani niwafungulie niwasomee hapa. Aliwaambia, aliwaaddress akawaambia, mimi najua tuko na matatizo Mawili hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget. Mind you, nikisema huyu mtu huyu I am not a madman anaongea na wafu, mutanipinga kweli? Nikisema anaongea na wafu, anafufua wafu, mutanipinga kweli? Kwa sababu mbona hakuje aseme hapa that niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, mumemuita wapi? Kutoka kaburini. Mumemuita kutoka kaburini, akasimama na akakuja. Tumeketi chini na yeye, mukaketi chini na yeye, mufu, mukamuita akaitika, na mukaketi chini na yeye. Na mukaongea na tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tutanunua wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Mumejionea?
Just have a quick fire questions. We want to know, we are going to talk about the happenings in the country. So the first thing is, why the 20 million Ruto factor?
Wow, that is a very important question that everybody ought to know. I will start by trying to explain the power of altars and sacrifices.
Okay.
People don't understand this. The power of altars and sacrifices. It's so powerful thing that people don't understand. Rulers of the world, kings of the world, preachers, people of the gospel, whichever kind of a gospel, may it be Muslim, may it be Buddhism, Christianity, witches, politicians, business people, they thrive under powers of altars and sacrifices, which means whatever Ruto is doing is part and parcel and falls in that category. So I want just to do some recap here. Leadership is not merely about occupying a position.
Okay.
It's not merely about occupying any position. Leadership. Leadership, it's about standing on the right foundation and discerning the spiritual tides and understanding the mysteries of sacrifices and altars. That is leadership.
So it's not about I'm a president.
It's not about that I'm a president of Kenya. Any president of any republic of anywhere, there are powers and altars of sacrifices behind him. He is a president because of altars. He is a president because he has given sacrifices. May it be human sacrifices, may it be animal sacrifices, or monetary sacrifices. Well, before Ruto became the president, he made sure that he went to all the churches of this country, Independent Church, PCEA, Pentecostal churches, all. He visited them, donating money. He had set aside almost 300 million for the churches. That was a sacrifice. He was not looking for God.
Remember
Sacrifices is not about God. It's about a deity. Whichever, whether you're a Christian or whatever, it's a deity. It's a power. It's an authority. Sacrifice can be given by anybody, by anything. And it does not necessarily that you must be a Christian for you to give a sacrifice. It's not necessary for you to be a Muslim for you to give a sacrifice. Even if you are an atheist like Prophet Habakkuk, Ikonini, he can give a sacrifice and a sacrifice will speak on his behalf.
Iko nini?
Sacrifices are given at the altars. So not necessarily that you must be a Christian, that it must be a Christian altar or a Buddhist altar. Any altar is an altar, and any sacrifice is accepted at any altar. Are you getting me?
Yeah,
That's why Abraham was called by God to go to Mount Moriah and give his son out as a burnt offering. He called Solomon to go into the Mount Gibeon and offer 1,000 cows for wisdom. 1,000 cows were purely for wisdom.
That God wanted to give this man wisdom, and God tested Solomon by asking him to give 1,000. In the book of Genesis chapter number 22, God tested Abraham and told Abraham, give me your son, the only son you have, Isaac, the son that you love.
Isaac.
Those are the three things. Give me your son, the only son you love, Isaac, the son that you love. Those, take him to Mount Moriah. In one of the mountains I will show you. So that is a deity in the name of God. That he directs you where to do, what to give, how to give, when to give, and where to give. That is what makes a sacrifice become a reality. So when Ruto was campaigning with Gachagua and previously with Uhuru, they visited some churches, or not even some churches.
So many churches.
The main churches they visited were Independent Church of East Africa, or of Africa, AIPCA.
Okay.
That church is very important for anyone to become a president of this nation. You must visit AIPCA, at the altar of the AIPCA. Because the altar of the AIPCA is where the power and authorities of Kenya are best. It is the AIPCA that fought for the freedom of this nation through the Mau Mau. But they were assisted by the Orthodox Church of Moscow. That is why the cross of the Orthodox Church of Moscow and the cross of the Independent Church in Kenya are the same. The altar of Moscow Orthodox Church and the altar of the Independent Church of Kenya is one. That is why Independent Church of Kenya derived their powers from.
Moscow.
That is from Moscow. That's why they were able to overcome the white man from UK, the white man from German, the white man from Scotland.
The Europeans.
Europeans. Moscow defeated Europeans in Kenya through an altar. Mau Mau were fighting using the Kikuyu altar, which was not very much enough to defeat a European altar, because an European altar was international. The Kikuyu altar was local. So they needed a booster for the altar to become international, so that an international altar can fight an international altar. Are you getting me?
I'm getting.
So when Ruto moved around the country, they were giving sacrifices in various churches, various appointed churches, that according to their astrologists and these people who read the stars, they call what? The star readers.
Star readers, yeah.
And the astrologists, and their witches, and their wagangas. They sat down with Ruto and Gachagua. Then they were told, this, you can target this area, this area, this area. This is where to give your sacrifices for you to capture the nation. So how many areas were targeted? The Church of Independence was targeted. The Church of PCA was also targeted. The Church of AIC Milimani, is it AIC? Yeah, AIC, the Methodist, the Church of SDA, the Church of, and also the Muslim Fraternity, and also the Muslim Fraternity from the Swahili nation, and the Muslim Fraternity from the Somali nation. They were subdivided in two. Then another part they really targeted is the Council of Elders of all tribes in Kenya. That is why in Kikuyu they targeted Kongo Muigai, who brought all the elders of the Gikuyu. They took them to Ruto. Meanwhile, Uhuru and another splinter group of the Kikuyu Council of Elders went to Bondo to visit Raila. So those were two divided forces. But again, the Kalenjin elders, they are called what?
They have a name of the Kalenjin elders. The Talam, they met and consecrated Ruto and raised an altar. The Maasai the same, the Kisii the same, the Mijikenda the same, all the Turkana the same, the Somalis the same. The Council of Elders raised altars, and Ruto sacrificed in their altars.
So this Council of Elder ordination to anyone they give, any political leader, that's altar.
Wait a bit. There's something I'm trying to explain to you.
No.
Every gathering of Kikuyu elders, it's a formation of an altar.
Okay.
Every Kisii coming together as elders is a formation of an altar. Every Maasai, formation of an altar. Every Kalenjin is a formation of an altar. So whatever Ruto did, he went to every altar and they gave a sacrifice to that altar towards an election.
Okay.
He did that to the Muslims. He did that to PCA. Why PCA? Because PCA is predominantly Kikuyu and he wanted Kikuyu vote.
Yeah.
He went to AIPCA, it's also predominantly Kikuyu, and he wanted the basis, the foundation of the Kikuyu is in the AIPCA. And they are the ones who are currently with the altar that rules Kenya. He had to give a sacrifice there. Then he went to Pentecostal churches and gave money. That was a sacrifice. He was not giving an offering. He was giving a sacrifice. He gave to the Council of Elders. He gave to the church, mainstream churches. He gave to all churches. Then he went to Tanzania, picked up a sheikh who is a witch. And that sheikh went to every county of this nation, every county headquarters of Kenya, 47 counties. And they did sacrifices of animal. They slaughtered bulls and then buried them according to the spiritual witchcraft on that sheikh. That sheikh was brought in by Sudi, the Eldoret Kapseret.
Yeah.
Is the one who brought him from Tanzania. And he moved all across the 47 counties. Then the wife of Ruto started something that's called table banking with women. He gave sacrifices in Murang'a, in Kiambu, in Kakamega, in Kisii, all over. The Ruto family were raising sacrifices. And that is what drove Ruto into power. That is what made Ruto to become the president. It is not the faith he has, that he am a Christian. He never applied a single faith direction.
Our president okay? Is he really okay? Because now this is serious. This is very serious. So yesterday, the president claims that his administration has met Isaiah Cheluget over a certain disputed piece of land in Narok South. But this man died on June 26th, 2017. So apparently, Isaiah Cheluget was a former PC of Nyanza province, and he was allocated this land in 1974. But in 2000, the locals invaded that land, and the Cheluget family went to court, and they have won several court cases, but the locals have refused to forfeit it, and they still occupy that land. But now the president is saying he has met the patriarch of the family and discussed the matter, and they have agreed that the government is willing to buy that land. But the man died a long time ago. So is someone misleading of the president or what? What is going on? What is really going on here?
Hii shamba ya Cheluget imeleta matatizo mingi, lakini mimi nimefufua Cheluget. Najua alikufa 2017, nimemfufua, nimekuja tukaongea na yeye. Mimi mtu ambaye huwa anapiga watoto tear gas, watoto wa primary nikiwanyang'anya mashamba. Mimi ambaye watu wanapigwa Baringo na wanatuma askari GSU na RDU wanapiga risasi mchana peupe nikitaka kuchukua shamba, kunyang'anyana shamba. Mimi ambaye watu wa Kenya wananipenda, wananiita Arap Mashamba. After kufufua Cheluget tumeongea na yeye, mimi nitatumia pesa ya serikali. Sitaiba, sitapeleka Switzerland. Sitapeleka na huko kufanya maneno mengine. Mimi nitanunua shamba nikuje nyinyi mgawiwe. Mimi Mimi sitaiba shamba hapana, mimi nitawa mbafu. Mungu, hebu si tupigie radi hawa washenzi wote wenye wanaamini huyu mtu. Wapigwe tu radi wote wakufe. Na mtu anakaa hapo anapiga mako. Ruto huyo anunue shamba. Akuje aseme gawia watu wangu. Nyinyi kwani mna ni vichwa mkwagi nazo ama ni mzuri nyinyi? Yaani wewe mtu uko na kichwa mzuri wewe saizi unaamini William. Hadi amefufua mtu alikufa 2017. Wameenda meeting, wameongea na yeye alafu akakufa. Eh? Ati shamba kai. Ah, mimi saa zingine I feel bad. Mimi nasikia vibaya. Ni nini mbaya na sisi? Yaani you still believe, yani hadi anadanganya mchana peupe. Eh? Wewe una imagine William, mtu mwenye anaua watu, mashamba watu wameuawa sijui ni watu wangapi. Amenyakua shamba maelfu ya ekari. Sasa anunulie Wakenya shamba. Eh? Anunulie Wakenya shamba, akuje hawa watu wana shenzi kabisa. Shenzi, weka, amka. Bloody fucking amka. Na watu wanapiga makofi hapo. Oh, watu wangepigwa radi watu. Ebu sikia hapa. Ebu sikia hiyo video.
Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
Lies getting Wangoa, lies getting bigger. President William Ruto's claim of meeting a man who died in 2017 was yet another eyebrow-raising entry in his growing anthology of alternative facts. Whether the president is an eager disciple of Joseph Goebbels' infamous doctrine that the greater lie, the more likely it is to be believed, or is simply prone to the occasional imaginative detour, remains anyone's guess. Either way, the nation's patience is wearing thin. He met somebody who died in 2017. Former PC, the facts are here. Let me just give you the quote that he made there. We have the Cheluget farm that has caused us troubles for many days. Now, let me tell you about the land. We have called Cheluget, sat down with him, and we have agreed that we will buy the farm as a government and those in there will continue living there. That's what he said yesterday in Narok. Now, what are the facts? Former PS Isaiah Cheluget died in Kisumu on June 26th, 2017. Alikufa. Huyu ni mtu mufu. Eh? Ni mwenda zake saizi. He died. Now, Ruto says he met him recently and held talks about the land.
William Ruto, Rift Valley, your bedrock, your bedroom. I'm telling you here, it will shock you. Rift Valley. Rift Valley, Wakalenjin watakushock. Fuata vizuri na mambo ya NIS. Fuatilia vizuri kama NIS wanakuambia ukweli. NIS. Rift Valley might shock you. You may miss their support come 2027. Those people are suffering more than another community in this country. Those people, in fact, they are yawning, they are calling Matiang'i aende Rift Valley. Wakalenjin wameanza kuita Matiang'i aende Rift Valley. I'm telling you, those people are disappointed and frustrated. Kama huwezi linda nyumbani, hapo ndio watu wanalia mambo ya mashamba Rift Valley. Watu wanalia mambo ya uongozi in Rift Valley. They thought kuna venye ungefanya. Hakuna venye ungefanya. Sasa Mkisii ameondoka kwa kambi yako, hakutaki. Wakikuyu juzi ulikuwa huko ukilaunch projects. Juzi hapo umekaa karibu siku 5 Mount Kenya. Leo hii nimesikia coordinators, the coordinators wa UDA wote mahali Cecily Mbarire, you are a UDA chair lady, anatoka. Wametoka UDA, wamesema fake promises. Fake promises. Wametoka UDA.
It is the breaking news. Coordinators wa UDA kutoka Embu County. So it means the whole Mount Kenya coordinators wa chama cha UDA wanaondoka ama washaondoka. Kisii itafuata hiyo suti, Nakuru itafuata hiyo suti. Coordinators wote wataondoka. Kama macoordinator wa chama cha UDA wanaondoka, raia mgani atapaki na wewe? Kisii imeondoka, Western Kenya imeondoka. Sikia zile vitu nani Boni Khalwale anaongea saa hii. Boni Khalwale. Angalia huyu mwanamke Gloria Orwoba kutoka Kisii, senator wa chama yako. Angalia kitu yenye Chijopefu kutoka Mombasa anaongea. Wengine uliwaondoa wote. Who is this who is gonna do for you the campaigns on the ground? You have lost it. Umepoteza. Mungu alikupatia kiti lakini umepoteza wewe mwenyewe. Unakanyaga kiti na miguu yako. Na hivyo ndio imeenda. Actually, let me tell you the truth. Ile pain uko nayo, ile majibu unapeana kwa rallies against opposition, any intelligent politician, any intelligent wise politician will tell you Ruto is frustrated. Ruto is challenged. I can tell you this and bank it somewhere. Ruto, you have lost the ground. Lost it completely. Kutoka ile siku yenye uligusa Rigathi Gachagua, haujairudi kwa pairing na hutarudi. Raila anakucheza hapa na atakumaliza. Na utashindwa mtu mahali utatorokea kisiasa. That is it. That is it. Lakini watu wa Rift Valley watakuondoka. Na ni watu wa nyumbani, lakini hauna blessings, wataondoka. William Ruto, mara nyingi nimekuona, mara nyingi nimekuambia William, hapa unapotea na utakangi kusikia. Unajua Matiang'i ameingia pale Kisii akafanya homecoming peke yake bila kumobilize people. Watu wakaingia kama mchanga pale Kisii, dunia yote na mbingu iliona. Ukanyamaza kwa siku mbili, you thought of a way to counter that. I can tell you openly, that's what you calculated. So quickly, ukaangalia Kenya mzima ni wapi unaweza enda. At least you attract the crowd to counter what you saw. You thought of Migori County. And quickly uka extend to Narok County. Because in politics, you must create a political perception. You see, Kalonzo amekuwa akifanya these campaigns, auonangi kama iko na impact. Unajua Rigathi Gachagua anafanya the same nini whatever gatherings, hauonangi kama kuna impact because you think Gachagua is not going to vie for any position. When the potential candidate aliingia, Fred Matiang'i, already State House ilichanganyikiwa. So 2 days mkakaa chini kupanga venye mtapata place ya kucounter Fred Matiang'i. So umeenda pale Kehancha, umetoka huku ukaingia hapa Narok. William Ruto, why I'm saying so is because the content, the substance umeongelelea pale ukiwa kwa hizi rallies ni kujibu opposition. Issue hapa Wakenya wanafaa kuelewa, you didn't go there to concentrate on projects. You went there to respond to Matiang'i. You went there to respond to opposition. Now, let me, acha nichambue hiyo mahali umeenda kurespond kwa opposition haraka haraka. Umekuja na story, unataka kujiondoa kwa Wakenya. Eti si Wakenya wanaongea mambo ya Ruto must go. Unataka kuipandika kwa opposition, kwa Gachagua, kwa Matiang'i, kwa Musyoka, kwa Martha Karua, kwa Natembeya. Nataka kuipandika kwa kina Eugene Wamalwa. Nataka kukuambia haijalishi namba za upandikaji utaweka, haijalishi utazungumza eti ni Gachagua anaongea mambo ya Ruto must go ama one term. Hii story ilianzishwa na Wakenya hata mkiwa na Rigathi Gachagua kwa serikali. Wakenya walisema Ruto must go. Wakenya walisema Ruto must go mkiwa na Raila Amolo Odinga. Wakenya walisema Ruto must go kutoka 2023 kwa Sufuria Movement. Wakisema mambo ya cost of living, wakisema server ifunguliwe.
Acha kucreate story ionekane kuwa ni opposition wanasema Ruto must go. Eti hao jamaa agenda yao ni Ruto must go. Si wale wa jamaa wanasema Ruto must go, ni the people of Kenya, the voters. Mpaka wengine walikasirika mpaka wakakurushia kiatu. Ndio wanasema Ruto must go. You will fake this, you will divert this, but the truth and the writing is on the wall. William, I see your advisors still misleading you further, but now it is too late. Watu washasema hata huyo Matiang'i akiwa venye ako tunamtaka kama rais. Watu washasema haijalishi how many times you call these guys criminals. Wakenya wanakumbuka ulipelekwa mahakama ya jinai ICC mkiwa na Uhuru Kenyatta na bado wakawapigia kura. Sasa Matiang'i unajaribu kumweka eti ni criminal, aliua watu River Yala. Kuna wengine unajua walitolewa Kiambaa Church, wakauawa, wakachomewa ndani na bado ukapigiwa wewe kura. Mkapelekwa ICC bado ukapigiwa kura. Sasa hii unakuja kuambia Wakenya sijui Matiang'i, sijui this that. That is a story. Kenyans are set for Matiang'i and they know you are doing politics. The tactic you are applying is wrong. Either you change from it or uendelee utazama. Na mimi nimekuambia